Lakini mi nasema kwamba mechi ilikuwa ni ya kiume na tumetoka kiume vile vile. Kwa hiyo nasema kwamba tumekosa kuingia nusu fainali kwa leo, tutajaribu kwa mwaka mwingine, mambo yataenda sawa. Tayari tushajua kabisa kwamba haya mashindano inabidi yachezwe vipi, tushajua kwa sababu ukiangalia kikosi tulichokuwa nacho ni kwamba ingekuwa ni timu nyingine ingekosekana mchezaji mmoja tu ingekuwa ni tafalani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kwamba sisi wanayanga inabidi kwanza tujipongeze kwa sababu hatuna tulichokipoteza, kwa sababu ndo hivyo tena, ndo mchezo kwamba penati hazina mwenyewe na mambo yamekuwa kama hivyo tulivyotoka kwa penati.
Bana, umezitazama dakika 90 wale Mamelodi ambao walikuwa wanaimbwa sana, kikosi cha bilioni kadhaa, lakini kwa Young Africans wamedhihirisha ule msemo waliokuwa wakizungumza kwamba mpira, pesa haichezi mpira, ila mpira unachezwa mguuni pamoja na akilini. Limedhihirika ndani ya uwanja wa ugenini.
Hiyo niliwaambia toka mapema, nasema kwamba unapompigia hesabu kwamba mtu bwana ana kiwango, si amesajili, si mchezaji kutoka wapi, si ana bilioni ngapi, kwamba hela haichezi, unaocheza ni mpira na akili. Kwa hiyo ina maana ndio imezilisha kusema kwamba pesa sio shida, shida ni performance ya timu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba sasa hivi Yanga kama tulivyokuwa yani ila basi tu Mungu atajalia masiku nyingine tushajifunza kutokana na makosa tuliyofanya leo. Ila tuseme kwamba umakini wa penati umetukosesha, kwa sababu ndio maana nilikwambia toka mwanzo kwamba penati ya mwisho huwa inakuwa ni ya pressure sana, na mambo yamekuwa hivyo, Aziz Ki kakosa penati, lakini tumpongeze, kafanya kazi kubwa sana, kafunga goli, lakini baadaye limekataliwa. Ila ndio hivyo tena, mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ametumia ukwao na ukwao umembeba.
Young Africans kama ingefanikiwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani, muda huu tungekuwa tunaizungumzia nusu fainali ambayo angekuwa ametinga mbele ya Mamelodi.
Ndio livyo kwamba ndio maana naambiwa kwamba siku zote kwamba nyumbani fanya vizuri, alafu mambo mengine yatakuja yataendelea. Umakini wa nyumbani tuliukosa, kwa hiyo tukasema tunaenda kujaribu sehemu nyingine ambapo kwamba kwao ni kama kwetu, na tumeona kweli kwao ni kama kwetu. Ukiangalia mpira uliopigwa na jinsi ambavyo ilikuwa inatazamiwa Mamelodi ni tofauti kabisa. Kwa Mamelodi ni watu wa kawaida sana. Yaani ndio maana kwa ukiona ukisikia neno Mamelodi unajua ni timu kubwa au ni wachezaji wakubwa wenye performance kubwa, au sijui ni kama nini inaweza kaifunga hata dunia, lakini ni timu ya kawaida kama vile unakutana na Mtibwa, kama unakutana na Kagera vile vile, ni timu ya kawaida tu. Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa hivi Tanzania tusiogope majina wala tusiogope kusema kwamba ukasajiliwa shilingi ngapi. Tuangalie performance yetu na tunajua tunafanya nini. Mimi na imani kwamba tumekosa kwa mwaka huu, mwaka unaokuja zinapita timu nne, tutafanya vyema.
Mzee wa Mashuka, ni mchezaji gani ambapo ameshika mpira na kwenda kupiga penati kidogo kashikilia moyo, pressure panda pressure shuka?
Mimi kusema kweli penalti zote zilizokosa sijaziangalia zote mbili. Yaani kwamba Aziz Ki ameshika mpira kwenda kupiga, mimi mwenyewe nimetamka kwa ulimi wangu nikasema kwamba penalti ya kwanza inakuwaga na pressure. Nimeshika macho, sikutaka kuangalia kabisa. Kuja kufumbua macho kakosa penalti. Hata vile vile ya Jobu nao sijaiangalia vile vile. Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba mtu, yani kwanza ukimwangalia mtu tu alivyosimama unajua kabisa kwamba hii penalti akipata ni bahati mbaya tu. Ila lakini kwamba at least yani asilimia 90 ya kukosa ipo, lakini kupata ilikuwa ni bahati nasibu. Ukiangalia kwamba kabisa kwamba yule mchezaji yule goalkeeper ni mjanja, anatoka kabisa nje ya nyavu, alafu akija kurudi kasha kusoma. Kwa ndio hivyo, tujitahidi tujaribu kwa wakati mwingine.
Tafsiri ya mechi dume kutoka kiume imeonekana leo.
Na ukiangalia hata mchambuzi mwenyewe anapochambua anakuwa na fulani, anasema hapa natangaza mpira, hapa sitangazi kambumbu, natangaza mpira sio kambumbu. Ukiangalia kwa yani ila basi tu haina shida, tutajaribu kwa wakati mwingine. Tushajifunza tulipoteleza, yani Mungu atajalia.
Yale maandalizi uliokuwa umeyafanya kwenda kuipokea Young Africans kibabe baada ya dakika 90 kukamilika na kuamini kwamba pengine labda bahati ikawa upande wenu kwenye swala zima la penalty, inabidi sasa uachane nayo uangalie mambo mengine.
Amna, itabidi niende nikaipokee tu kwa sababu ni timu yangu naipenda, mimi napenda timu, kwa hiyo na maana lazima nikaipokee. Mimi kinachoniuma tayari bado ahadi yangu yani inapeperuka. Yaani ahadi yangu bado inakaa pembeni. Ndio maana kwamba nasema kwamba kitu kwa sasa hivi kwamba niliambiwa kwamba ushindi wowote iwe penalty iwe nini, ni kwamba kitu kimoja kwamba napata kiwanja, lakini bado tayari ule ushindi, yani bahati yangu tayari bado inakimbia. Kwa hiyo lakini haina shida.
Itakuja kutokea kwa wakati mwingine.
Mwenye ahadi yake alikuwa anaiombea mabaya ili ahadi hiyo isitimie, na wewe ulikuwa unaombea mazuri ili ahadi yako itimie. Nini unachokiona sasa kwa Young Africans mara baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, wanaporejea hapa nyumbani, unadhani ni kipi hasa ambacho wamekibakisha katika ligi kuu soka Tanzania?
Ni kucheza tu mechi zilizobaki na kufanya vyema na kuchukua ushindi wa mechi ambazo zimebakia, kwa sababu sasa ukiangalia tuna gap ya pointi 7 na huyu mwenzangu atakapokuja kushinda mechi yake tutakuwa na gap ya pointi 4. Kwa hiyo ina maana ni kufanya vyema tu kwa sababu tunakuja tunaenda na tunacheza FA tarehe 10, alafu baada ya tarehe 10 tarehe 14 tuna mechi. Kwa hiyo ina maana kwamba tuangalie nini? Tayari huko tushatoka, tuangalie ya Tanzania kwamba tumebakisha mechi ngapi na mechi gani, ninatakiwa tufanye nini? Tufanye vizuri ili tuweze kuchukua kikombe na mwakani tuende kuendelea klabu bingwa kama ilivyo, kwa sababu mimi na imani kwamba kufika mwakani na zaidi tutakuwa tuna advantage moja nzuri sana. Unaweza ukakuta baada ya mechi mbili ukaambiwa utacheza mechi moja unaingia hatua ya makundi.
Tafsiri ya michuano hii kwa upande wa Young Africans hususan kwenye klabu bingwa ambapo mlikuwa mna miaka 25 hamjapita hatua ya makundi, mmepita, mmefika robo na bado mmeonyesha ile mechi ya ushindani ya kuitaka nusu fainali. Kwa misimu inayokuja kikosi kikiwepo na kikafanyiwa maboresho, wapi unaiona Young Africans kwenye hatua hizi za kuitafuta nusu, robo tayari wameshaifika na hata fainali na kulileta kombe kama inawezekana kabisa?
Sio mimi tu peke yangu, yani kila Mtanzania yote ameona. Yaani Mtanzania yote ameona. Ukiangalia kwamba hata mtangazaji anakuambia kwamba no Pacome, no Aucho, no Atola Kwasi yao. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia kwamba kuna baadhi ya watu ambao kaza wangekuwepo tayari kungekuwa kuna ugumu wa, kuna baadhi ya watu wanamaliza mikataba, lazima tufanye maboresho.
Na eneo kubwa unalohitaji ni kwa Aucho.
Ni kwa Aucho na pia vile vile tutafute winga nyingine tena. Tukitafuta yani namba 6 na winga alafu na namba 8. Yani tuseme kwa namba 8 hatuna shida, ni 6 na winga basi.
Ukiulizwa umejifunza nini kwenye michuano ya klabu bingwa utasema kipi? Kwa sababu shirikisho tayari ushafika mpaka fainali.
Nimejifunza mengi kwa sababu siku kwanza yani wanayanga sisi tulikuwa shida yetu ilikuwa ni kufika makundi, kwamba sisi lengo letu tufike makundi, lakini huku kwingine kielele cha wachezaji kimesababisha mpaka amefika robo, na hivyo kielele chao tena kilikuwa kinawapeleka nusu. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kimoja kwamba tumwachie Mungu, Mungu ndo amefanya na imekuwa hivyo. Kwa hiyo tutajipanga kwa wakati mwingine.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya